Maana hapo ndipo tutapata mwelekeo na mwangaza. Taa na dira yako itatuongoza kupitia kwa neno lako. Na hivyo sasa Bwana, ukanitumie kama chombo tu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, uweze kunena nasi kama jinsi Bwana ulivyokusudia. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Jennifer Chao Mutua. Kristo Mwokozi wa maisha yangu. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu ni mwanafunzi pale katika chuo cha Biblia hapo Bishop Hannington, iko hapo Buxton. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema ambayo alitujalia kuwa nanyi katika miezi hii miwili. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kesho tunafungua pale chuoni, na hivyo inampendeza Mungu tukaweze kurudi pale ili kuendelea na masomo. Kwa hivyo kikubwa tutazidi kuombeana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma waraka kama jinsi ilivyoandikwa na Paulo mtume kwa Korintho sura ile ya 3 kuanzia 10 mpaka 15. Sitarudia kuisoma na kuomba ukaweze kwenda kuisoma kama ulikuwa umechelewa. Na kichwa cha neno ni jengo la kudumu, building that lasts, jengo la kudumu. Neno hili mtumishi wa Mungu Paulo aliweza kuandikia kanisa la Korinthi. Kanisa la Korintho wakati huo walikuwa wachanga sana kiroho na walikuwa pia wamegawanyika. Na tena zaidi ya hayo yote walikuwa ni watu wameamini sana uongozi wa wanadamu hata kuliko kuamini kwa Mungu anaongoza. Na Paulo aliandika neno hili ili kwamba kaweze kuambia watu wa kanisa la Korintho ya kwamba na kuwakumbusha ya kwamba msingi ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo imempendeza Mungu hata nasi mchana leo ya kwamba tukapate kutambua na kujua msingi wetu ni Yesu Kristo. Yeye ndiye msingi wa maisha yetu. Yeye ndiye msingi katika kanisa la Bwana. Yeye ndiye msingi katika nyumba zetu. Yeye ndiye msingi katika jamii yote ambayo tunaishi nayo. Na msingi huu ambaye ni Yesu Kristo, inajalisha sana unapojenga juu ya huo msingi, unatumia vitu aina gani kujenga juu ya msingi. Viko vyombo ambavyo ni madhubuti na viko vyombo ambavyo havina nguvu, vyombo hafifu. Kisoma kwa Biblia tumewekewa vitu tofauti tofauti, vingine vinaonekana ni vya nguvu na vingine vinaonekana ni hafifu. Kwa hivyo bila shaka inatakikana wakati unajenga juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo, unatakiwa mpendwa kaweze kujenga juu ya huo msingi, ukaweze kujenga jengo ambalo ni madhubuti. Bwana Yesu asifiwe. Jengo madhubuti mpendwa, katika jamii yako unafaa ujenge jengo madhubuti. We are Christ-centered families. Hiyo ni timu yetu ya Mombasa Diocese. Tunatakiwa jengo letu hili tunalolijenga katika familia liwe madhubuti. Familia isimame, ijengeke jengo la kudumu. Na jengo hili la kudumu mpendwa, katika familia ni lazima utambue kwamba msingi ni Yesu Kristo. Na ni pia ni vizuri utambue kwamba Yesu Kristo ndiye maskani katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kwamba Mungu ndiye maskani katika nyumba yako. Na kumbuka enzi zetu zile, Gen Z wanaweza kuwa hawajui mambo haya. Tulikuwa tunachukua kalamu hii ya kawaida tu na unaandika very bold. Unaandika maneno Christ is the head of this family, na unachukua unga ngano unabandika ukutani pa katika nyumba zetu kule bara kwetu kule. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wengi tulifanya mambo kama haya. Na hilo neno kwa kila nyumba lilikuwa halikosekani. Christ is the head of this house. Christ is the head of this family. Karibu nyumba 5 6 utapata hilo halikosekani, mengine yako kweli, lakini hilo Christ is the head of this family ilikuwa haikosekani. Ndio jua kwamba your home, your house, your family is God's dwelling place. Bwana Yesu asifiwe. Yale ni maskani ya Mungu, si kwako tu, kuna mwenyewe, the owner is God. Bwana Yesu asifiwe. Basi huu msingi ambaye ni Yesu Kristo unafaa kujenga na mambo kama hayo. Hakikisha maandishi kama hayo hayakosekani hata kwa ukuta. Ni baraka mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana. Jenga familia na maombi, jenga familia mpendwa, na kusifu hata na maabudu. Jenga familia kuonyeshana watu wanahurumiana, watu wanapendana, watu wanabebeana mizigo. Jenga familia kuonyesha mkeo, mmeo kwamba kuna upendo. Mara nyingi niligundua familia nyingi mme na mke kusalimiana ndani ya nyumba ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuanze jamani, watoto wajue kumbe hivi ndio inafanyika. Sisi ni kielelezo, wanaiga kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujenge hizi familia kwa misingi iliyo madhubuti na vyombo ambavyo ni strong, ambavyo haviwezi tingishika. Anza kumpa mkeo mkono hata kama unaondoka kwenda kazi, mwage basi, mpe mkono. Hata kama utampiga pambaja basi mpe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ataiga, ataona kumbe hivi ndio nyumba kwetu inafaa iwe. Pendwa, kama huwezi amka asubuhi ukamsalimia mke wako, basi kama unaondoka mwage. Tujenge familia katika misingi, katika jengo la kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Utadumisha na utatetea kizazi mpendwa. Maneno ya vita yanapoingia kwa familia, wapendwa, tujifunze saa ingine kunyamaza. Ukiona iko juu, tulia, nyamaza ili ujenge jengo la kudumu kwako. Kunyamaza imaanishi wewe ni mjinga. Kunyamaza imaanishi wewe hujui. Kunyamaza imaanishi wewe huna maana. Kunyamaza imaanishi umejidunisha, lakini unatetea ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siwahi jidunisha mambo yanapowaka juu. Moja akija juu, mpendwa, naomba tu nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Si juu na mimi juu, juu na mimi juu, mwisho hasara. Biblia imetuambia kuna hasara, tumeambia kuna hasara. Tumesoma hapo wapendwa, nyumba inayojengwa katika misingi ya Kikristo, familia hizo mpendwa, zinapokaa katika huo msingi, katika jengo la kudumu, hizo nyumba hupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa, saa zingine kunyamaza, uache Mungu ashughulike. Na katika kunyamaza suluhisho linapatikana. Hakuna carry and leave ama go. Watu watatulia hapo hapo. Ni hayo sasa tuyasuluhishe. Ni wapi nimekosea? Je, nyumba yangu nataka kuijenga namna gani? Hii familia yangu ni wapi imetufanya tukwaruzane? Nasi tuanze kutengeneza ya kwamba kama ni uchoyo niache uchoyo, kama ni wivu niache wivu naovuka mpaka. Ndiyo, wivu si mbaya, maanake mtu anajua niko salama. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndugu Mtua akiniona nasalimiwa salimiwa sana, salamu zingine za ajabu, ataona wivu kiasi. Unaruhusiwa, lakini usivuke mpaka. Lazima niuze na yule na yule na yule na wale, hata yule mpaka nafanyaje vile, yule ni vipi yule, hata vile mmesimama inanipa maswali. Ni sawa awe na wivu, maana nitajua kumbe ninapendwa, kumbe kuna mtu ananijali, kumbe kuna mtu ananihangaikia. Wapendwa, tulipoanza kusoma hii tumeambiwa tujenge sana nyumba na uangalifu. Hiyo misingi tunapoijenga, tunapoendelea kujenga ile jengo, tuwe na uangalifu. Tumetangulia kusema hivi. Kwa hivyo ukipata mtu naye anakuangalia kwa uangalifu, shukuru. Shukuru mpendwa. Si kwanza mwambia wacha kunichunguza chunguza, unachunguza chunguza nini? Kama si atakuchunguza wataka nani? Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia ni wako. Lazima familia tujenge katika misingi ya Kikristo, na hata vile unafuatilia mtoto atajua, my parents are concerned, they really care. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia mtoto mpaka dakika ya mwisho, as long as wewe ni mtoto wangu nitakufuatilia. Gen Z siku hizi ukiwafuatilia wanaona kana kwamba unawakatizia starehe. Gen Z tueleweni, tunawapenda, tunataka maisha yenu yasiharibike, tunataka mjengwe katika jengo la kudumu, jengo ambalo lina heshima, jengo ambalo utapendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tunawafuatilia msitatizike, tunawapenda, ndio maana tunafanya hayo yote. Je, katika kanisa la Mungu mimi nitajenga jinsi gani jengo la kudumu? Tuko mahali hapa SK kwa Punda, Mungu ametuchagua. Mimi ni nani ndani ya kanisa la Bwana? Ninalijenga namna gani kanisa la kudumu kwa Punda? Na mimi ni Jengo la kudumu kwa Punda. Usiseme kwaya ni ya wale watatu, pia wewe una sauti, njoo uimbe. Kwaya ni ya watu wote. Praise and worship hakuna aliyesema ni ya ladies peke yake, hata wanaume huimbia Bwana. Njoni tuimbe na tufanye kwaya ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea na kanisa, hapo kwa familia nataka tutafakari neno katika wa Timotheo wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa 8. Timotheo akasema, mtu asiyetunza watu wa nyumbani mwake huyo ameikana imani kuliko yule asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaheri yule atasijua kanisa kama utakaa na watu wa nyumbani mwako, usipofanya majukumu ya nyumbani mwako. Yaani yule wa nje ana heri hata kuliko wewe unayejua. Kwa hivyo tutunze watu wa nyumbani mwetu, kisha tuungane na Yoshua kama ilivyo theme ya waume, tuimbe sote ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amua wewe leo. Iwe unaimba ukimaanisha ni kweli ni mimi na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda hiyo timu ya wanakama sana. Wanakuja hapa tarehe 7. Wakija hapa najua mimi na nyumba yangu nitamtumikia. Uhakikishe siku hiyo hata umemwaga ukamwambia naenda katika ibada ya kama. Mwambie nikitoka kwa kama naenda mahali fulani. Wajua nyumba nyingi zimetingishika kwa sababu ya siri. Hatuko kwa wazi katika nyumba zetu. Hatutembei katika nuru. Hatuambiani saa ile natoka na mahali niko. Kila kitu nikushtukia tu. Saa zote mimi ni mgeni kwa mke wangu, saa zote mimi ni mgeni kwa mume wangu. Wapendwa, tukatae, tujenge majengo ya kudumu, tutembee kwa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapo kwa kanisa ukishajitambua wewe ni nani mpendwa. We want to have a renewed church. Kwa hivyo renewed church ni kwamba nilicho nacho kipawa nisiendelee kukikalia. Nataka hicho kipawa kiinuke mkaweze kufanya huduma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kutapatikana jengo la kudumu mahali hapa, maana uimbaji uko imara, uombezi uko imara, hali ya kujitoa kwa mali zetu kuko imara. Kila Jumapili, kila siku Jumapili wapendwa, ni Jumapili ya fungu la kumi. Basi tuaminifu, tutii, tujenge jengo la kudumu mahali hapa kwa kuaminifu na fungu zetu za kumi, kwa kuaminifu na sadaka zetu. Nimetendewa, nimepona, tukumbuke kumshukuru Bwana. Hapo ndipo utapata jengo la kudumu. Usipofanya haya utashiriki kubomoa. Kinyume cha kujenga ni kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mmoja wa kushiriki kubomoa nyumba ya Bwana kwa kuwa mchoyo hata na fungu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kushiriki katika kutoa. Sasa tunachanga blocks, tunataka tujenge nyumba. Iwe mstari wa mbele hata kama ni jiwe moja. Ni kweli pesa sina, leta kuku tunadi tununue mawe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli natamani kushiriki, na kwako ukiangalia ziko fagio unauza, si ulete moja tunadi tununue mawe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna asiye nacho, kila mmoja amejaliwa na Mungu. Jichunguze, jiangalie mimi ni nani katika kusababisha jengo la Bwana likaweze kudumu. Usiwe mmoja wa kuincite wengine, kwani lazima uchange hayo mawe. Usijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaki wewe tulia, lakini wenzako waache wafanye huduma ya Bwana. Usizuilie mtu anayetaka kwenda mbele. Kwani ndio kila siku unatoa toa? Toa maana unajua unayemtolea. Bwana Yesu asifiwe. Tena onekana kila siku bila kuchoka, maana ukitafakari mahali ulitolewa, nina kila sababu ya kutoa fungu la kumi kila Jumapili mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tujenge jengo la kudumu ndani ya kanisa la Bwana la SK kwa Punda. Na jengo la kudumu likipatikana hata kwa muda wetu. Wapendwa, ibada za katikati ya wiki ziko. Je, tuko wapi? Jumanne tuko wapi? Ijumaa tuko wapi? Jumamosi shirika tuko wapi? Tujenge kanisa la kudumu kwa kuhudhuria ibada zote za Bwana. Jumapili, je, mimi leo nyinyi wengine siji? Yaani unawekea Mungu mpaka vile program ya Sunday. Unawekea Mungu, hii Mungu siendi, naenda. Na huna sababu. Mpendwa, tutoke Timu yetu ya mwaka huu. Hatuwezi kosa kufanya hayo, moto ukakosa kuendelea kuwaka, hautazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujapofanya hayo, moto utaendelea kuwaka, hautazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, katika jamii ama majirani, mimi ni nani? Mtu aina gani? Je, mimi ni kielelezo? Am I the first one to transform the neighborhood? Ama mimi ndo wa kwanza kubomoa na kuharibu mambo katika hata majirani na kule nje? Nafaa vile nilivyo kwangu kwa nyumba, maana kanisa la kwanza tumesema ni kwa nyumba, na hayo ndio maskani ya Bwana. Hapa kanisani umeingia pia, hapa kuna maskani ya Bwana, hapa ni maskani ya Bwana hapa pia. Na je, nikitoka kule nje watu wananijuaje? Majirani wanajua mimi ni nani? Je, ninahubiri habari njema za Kristo ama mimi ndio wa kwanza mchongezi, kugonganisha, kuharibia watu na kutotakia wengine mazuri? Je, nimefanana pia na wale ambao ni wa dunia? Nafaa kule nje niwe chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Mathayo 5:13-14. Tuwe nuru na chumvi ya dunia. Wanaponiona nasema kwa kweli SK kwa Punda kuna watu wanaomjua Bwana. Sasa hivi nasikia kuna recruitment inafanywa watoto wa Compassion miaka 3 mpaka 4, na unajua kabisa, na unajua kuna majirani, basi wewe umenyamaza tu, simwambii, simwambii, huko utajua mwenyewe. Pendwa, takia wengine bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali hali ya mtu ya maisha. Takia wengine. Yesu Kristo angelikuwa na ubaguzi, tungekuwa hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Peleka habari watoto wa miaka 3 na 4, fanya uinjilisti, spread the gospel, waambie wanatakana kule kanisani. Tunataja watoto, waleteni wapate faida, hata jamii zikabadilike. We have to transform our neighborhoods. Praise the living God. Ni lazima tubadilishe hata maeneo haya tunayoishi. Hata wakituona sema hakika kunaye Mungu. Hata kama wanakudharau kule, fanya jambo moja la kiungu, ajue hakika kunaye Mungu. Mtoto ni mgonjwa, kimbia, mwombee, mwambie kabla mjaenda hospitali, acha nimwombee. Mwombee mtoto na atatambua, ai, kwa kweli huyu si vile tunamfikiria. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema sana kuwa mstari wa mbele katika kubadilisha hata mambo ya majirani zetu. Habari nzuri haziko hata hapa katika diocese yetu ya Mombasa MCDT. Kama haijafika hapa najua itafika tu Mombasa Community Development Trust ambayo ina sako. Hayo mambo pia si ya SK peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema zikija hivyo, ambieni na wenzenu. Haina mume, haina mke, haina kabila, haina dini. Waambieni tushirikiane, tuendelee kujenga jengo la kudumu katika maeneo tunayoishi ya majirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na jengo la kudumu likijengeka, watasema hakika kunaye Mungu katika kanisa la SK kwa Punda. Kila mmoja tamanio lake likawe anataka kuona mwenzake akiinuka sibaki pale pale. Iwe tamanio la moyo ya kila mmoja. Ukiona huyu anatabika anaona njia, mwambie, usinyamaze. Usiwahi pendelea kuona mtu anaumia na una suluhisho. Pendo, usinyamaze. Ukiona kanisa la Bwana tujengi vilivyo, njoo tushauri, tushauriane. Bwana Yesu asifiwe. Acha kunyamaza na kunyoosha vidole vya lawama. Tunajifunza nini kutokana na neno kuhusiana na jengo la kudumu? Tunajifunza kwamba ili jengo lijengwe linatakana hekima na uangalifu. Hiyo tumesoma mstari wa 10, 3. Hekima na uangalifu inatakikana. Pili, tumejifunza kwamba Yesu Kristo ndiye msingi. Bwana Yesu asifiwe. Tena tukajifundisha kwamba tuchague vyombo madhubuti vya kujengea juu ya msingi. Vyombo madhubuti, msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana, maombi, kuhurumiana na tunda za Roho Mtakatifu ni 9. Soma Galatia 5 22 na Zaburi 133, 133. Hizo ndo vyombo madhubuti vya kujenga jengo la kudumu. Tena pia ni lazima uwe tayari kujukumika na kuwajibika. Biblia imetuambia katika hiyo 1 Corinthians 3 hapo 14 ya 13 kwamba kila kazi itapimwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Na itadhihirishwa. Kwa hivyo kwa kuwa kila kazi itapimwa, ni lazima nijukumike na niwajibike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kila kazi itapimwa, nijukumike kwa familia, kwa kanisa na hata kwa maeneo yanayokaa, kwa majirani. Tena niwajibike, maana baadaye kila kazi itapimwa. Kwa hivyo ni lazima nijukumike tena niwajibike. Na faida haya yote, Biblia hapo hapo imetuambia kwamba kunayo thawabu kwa yule anayejenga jengo la kudumu. Nataka kukupa activity ama jukumu la kufanya kuanzia leo. Mahali unakaa katika nyumba yako. Ya kwanza nasema usisahau kwa kusalimianga watu wa nyumbani mwako. Aidha umeamka ama unaondoka, wasalimie kwa mikono, wajue vile familia inajengwa. Nyingine, hakikisha kwa ile living room, sitting room pale, aidha kuna self, single, double, vile tu unakaa kuna sitting room, kila mtu kuna mahali pake pa mezani, sitting room. Hakikisha Biblia yako haitoki juu ya meza. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha Biblia yako haitoki juu ya meza, physical Bible. Kama huna physical, mchungaji anaweza kuambia mahali utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha hichi kitabu hichi hakosekani juu ya meza yako. Place it there kila siku, kikae hapo. Na tena zaidi ya yote, kwa kuwa Mwanglikana, unaweza ongeza nyimbo standard na kitabu cha ibada, si vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakae hapo kama picha tu. Kabla hamjalala, hakikisha unasoma verse moja every day, ili uendelee kukua na kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha baba leo tusomee, kesho ni mama, kesho kutwa ni first born, hivyo watafurahikia. Kila mtu awe na siku yake, na kama mtu yuko tayari usimsukume mwingine asome. Bwana Yesu asifiwe. Ile Biblia ikaa tu pale mezani, hata jirani atakayeingia, hata muumini wa kanisa atakayeingia, ni wazi kwamba utajulikana wewe ni mtu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuiweka tu kwa meza yako, mtu atajua nyumba ya Mkristo, ni yule wa kanisa. Usikose kuhakikisha Biblia yako iko pale na inafanya hiyo kazi ya kuisoma kila siku. Hakikisha unafungua, si Jumapili ufute vumbi, itakuwa safi, maana kila siku unaigusa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuishi na tujenge katika msingi Yesu Kristo, majengo ya kudumu. Msingi imara ni Yesu Kristo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mpe Yesu sadaka ya makofi.